Alipoteza si? Hebu Don jaribu ku find out na Nyakwar kama simu iko. Pandisheni Alexis ndio huyu hapa hivi. So nataka u explain your part because mi nikiexplain watu watasema probably I'm cooking these things. So explain your part ya simu.
What happened after we left Nyakwaris, we went to a club. Me and Liz. Tuka dance, tuka dance, tukamaliza. Then akasema, "Let me call my mom, nimwambia I will be a bit late juu ya mtoi." Akarealize hana simu. That's the moment I called you, nikakwambia tumesahau simu ya Liz, pigia Nyakwar please, angalie where we were seated, nini nini. Aya. The following day when the guys were washing the car wakaipata, na nikakupigia immediately nikakwambia, "By the way, simu ya Liz imepatikana kwa gari nyuma," because we were seated at the back, na nikakwambia immediately and it's evident.
Very good.
That's what happened. Ilianguka chini ya gari nyuma before tuingie kwa club, but we didn't know juu ilikuwa hata off, haikuwa unaweza ipiga uipate. Then I call you nikakwambia tumepata simu, you understand? So hiyo mambo ingine yote, by the way, hiyo nao wamekuwekelea kabisa. Guys, if there is a part you should scrap out of all this story, wachana na zingine, this one, that's not right kuaccuse hivyo.
Thank you. Thank You.
And then you didn't even have to do that.
Verify mwenyewe.
Yeah.
Okay, let's say if I was even supposed, okay, let's assume I was doing this. Let's say tulikuwa tuna plan tukupore Liz hapo sijui nini. Liz angenipatia hata simu ama angeficha simu. Mbona simu ilipatikana kwa gari yako? Unielewa? Na nyie hata ndo mkapata mkasema simu imepatikana.
And even and even if I want and Honestly, don't care.
No, so like it just doesn't make sense.
Even if I wanted to buy Liz a phone, So what?
Ana Miriam mambo.
Like so what? Even if I wanted to buy a phone, and I'm gonna buy a phone anyway. Like this is not something ati lazima useme. I don't know why people are overthinking. Me and Liz, we talk every day. In fact, every day. She has become a very close person in my life. So sioni mbona wanasema ati you were to do anything. Liz akikuja hapo, to be honest, do you know it took me so long to actually know that was Liz?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Don, nataka kuelewa aje shida iko wapi? Like sijaelewa like why it's dragging.
So shida ni Let me tell you where the problem is.
Like today is
Once we confirm how much you paid for the drinks, then you will know where the problem is. Yeah.
Umempata kwa simu? Akutumie messages zenye alilipa food na za drinks, akutumie kwa M-Pesa, yani as M-Pesa forward. Then there is something I want to clarify, please. Eh. Na ako wapi? Mwambie basi akutumie alafu unipatie. Okay. Ya, anatuma.
Sawa sawa. So once we just get that, we know the amount that was paid, we will know where the problem is now. Hapo sasa ndio utaelewa tu story iko inatokea wapi.
Because Don, first of all, you have to know that most of the people in that bar siwajui. But I said kila mtu akule akunywe, nikatoka nikaenda.
Me, I know them.
So I was expecting mambo tu ishie hapo, but yani kila siku it's a lot of things, like it's a lot, guys. Like me I like nikienda mahali, that's why sometimes, guys, unaenda kwa place ujulikani, you eat, you leave. Sasa hii imedrag like from 28, it's new things. Mara nilienda na Liz, mara sijui what.
No. Nataka Okari. No, no.
It's a lot of things.
Unaona, listen, listen. Unaona tukitaka kutatua historia hapo kwa list, tunaenda tu step by step.
Wacha atume ayuko nani amepigia nini?
Amempigia PA, atatuma those messages, then I'll share with you privately tuangalie so that this story can be behind me. Sitaki ku travel na those stories. It's a lot.
So Unaona, okay, tukingoja risiti, guys, msipandishe watu hapa hivi. Alexis tu ndabaki na Alexis mute, eh? So tukingoja risiti, wacha tuingie kwa story ya Liz ya simu. Sawa, tukingoja confirmation, because hiyo confirmation ikishafika.
Liz amekuwa dragged kwa a lot of things.
No, pandisheni Alexis. Guys, mwache Alexis akwe hapa, not any other person, but Alexis utakuja ni you mute. Hapa Alexis. We, hapa Alexis. So, Alexis send request, but you come and mute. So, when Liz came there, this is the allegation that mimi nimekewa. Unaelewa? Kwanza kabla wewe ikuje. Niliambia Liz ajifanye simu yake imepotea, unaelewa? So that me together na Liz tukupore ununulie Liz simu ingine. That's number one. Ingine ikakuja ni mimi nilibroka Alexis tuma request tupandishwe and you mute. Nilibroke Liz kwako so that uende umnini, uende umfulize, unaelewa? And then you pay me money. Kubroke umejua sasa inamaanisha like there has be some money that is involved, unaona? So number one, kabla to address ya simu. So Liz called me, hata wewe ndio hata ulinicall. Story ya simu ya Liz mlikuwa mnaenda kudrop Liz. Liz amepoteza si? Ebu Don, jaribu ku find out na Nyakwar kama simu iko. Ah, pandisheni Alexis ndio hapa hivi. So nataka u explain your part because mimi niki-explain watu watasema probably I'm cooking these things. So explain your part ya simu.
What happened after we left Nyakwaris, we went to a club. Me and Liz. Tuka dance, tuka dance, tukamaliza. Then akasema, "Let me call my mom, nimwambia I will be a bit late juu ya mtoi." Akarealize hana simu. That's the moment I called you, nikakwambia tumesahau simu ya Liz, pigia Nyakwar please, angalie where we were seated, nini nini. Aya. The following day when the guys were washing the car wakaipata, na nikakupigia immediately nikakwambia, "By the way, simu ya Liz imepatikana kwa gari nyuma," because we were seated at the back, na nikakwambia immediately and it's evident.
Very good.
That's what happened. Ilianguka chini ya gari nyuma before tuingie kwa club, but we didn't know juu ilikuwa hata off, haikuwa unaweza ipiga uipate. Then I call you nikakwambia tumepata simu, you understand? So hiyo mambo ingine yote, by the way, hiyo nao wamekuwekelea kabisa. Guys, if there is a part you should scrap out of all this story, wachana na zingine, this one, that's not right.
Thank you. Thank You.
Kuaccuse hivyo. And then you didn't even have to do that.
Verify mwenyewe.
Yeah.
Okay, let's say if I was even supposed, okay, let's assume I was doing this. Let's say tulikuwa tuna plan tukupore Liz hapo sijui nini. Liz angenipatia hata simu ama angeficha simu. Mbona simu ilipatikana kwa gari yako? Unaelewa? Na nyie hata ndo mkapata mkasema simu imepatikana.
And even and even if I want and Honestly don't care.
No, so like it just doesn't make sense.
Even if I wanted to buy Liz a phone, So what?
Ana Miriam mambo.
Like so what? Even if I wanted to buy a phone, and I'm gonna buy a phone anyway. Like this is not something ati lazima useme. I don't know why people are overthinking. Me and Liz, we talk every day. In fact, every day. She has become a very close person in my life. So sioni mbona wanasema ati you were to do anything. Liz akikuja hapo, to be honest, do you know it took me so long to actually know that was Liz? Did you realize that? I didn't know.
Definitely.
Till me and Liz went to the toilet pale opposite kwa ile, unajua Nyakwar hana choo. So we had to go kwa inaitwaje? There was an hotel hapo opposite.
Okari, watu wameanza kukufuata because wamesikia 160 milioni. Hapa hakuna ku. Okari, hebu rudi kesho, mi niko pamba nikuchukue airport. I'm tired.
Happy birthday Nyarokuyo. Happy birthday Nyarokuyo.
Sema Geoffrey.
Mpaka Tony amekutafuta. Wamesikia pesa zako.
No, Geoffrey, tuna sort kesi fulani hapa.
Ati mpaka Tony amekuleta kwa guest.
No, Geoffrey, tuna sort kesi fulani hapa.
Mwache. Geoffrey.
Haizi dropiwa.
Geoffrey, mwache tu, mwache.
Mi wacha nikuulize question moja, kitu iliniudhi.
Yes.
Kwa nini hiyo voice nilisikia kabisa ukalipa hii pesa ilikuwa 45,000, si ndio? Elfu 45,000 nayo ulilipa, najua ulilipa after 2 days, najua.
Yeah. Na before that nilikuwa nishalipa food.
Sasa nikauliza kwa nini yule amesema ati ni huyu Doni alimwambia. So hii solution iliniuma.
Anaweka Geoffrey, wacha ni unajua mimi sidanga Geoffrey, you know me kabisa kwa undani.
Mimi nakujua wewe, nachukuanga bank.
Don hana makosa kwa hii story kusema kweli.
Doni, wacha nikuambie, kama kuna mtu wangeibia Okari, mi huchukuanga mpaka banki yake, sio Okari nachukuanga kadi yako natumia.
Mpaka pin. Yeah, mpaka nakuachia kadi yangu the whole week. Ukitaka kuamka usiku.
Yeah, mi hata nashindwa watu wanaekelea ati ulilipa hiyo 50,000. Okari hata akiwa kabaya hivi, Okari kuna siku zingine anakuwa na pesa twake.
Geoffrey, Geoffrey, kuna kitu inataka kutokezea kwa hii live. Kuna kitu tunangoja Okari alete. Kuna kitu inataka kutokezea kwa hii live na mtaka kujua ukweli iko wapi.
Mi nataka kujua hii ulirudisha pombe ndio upewe pesa back. Alafu Okari baadaye akaenda kulipa 50,000.
Sawa, tulia tu.
Okari unaenda kulipa Kenya pesa hiyo yote na watu tu
So hiyo ukweli Geoffrey inajulikana tu sahi sahi. Tunangoja kitu tu hapa dakika moja Okari analetewa.
But na yeye mkimkamata kwa ukora wake lazima nimtetee. Akona 160K video. Mi hata sijaona pali pesa ziko, siwezi tetea mtu hana pesa sahi hata bibi.
Lakini yenyewe Geoffrey, leo umenitetea, ni kama hiyo pesa utaki iende kwingine.
Siwezi. Okari we ni mtoto wetu. Hebu Doni focus.
Unasikia niko na 160 million, hata sio shillings, it's in euros.
Aje jibu. Hiyo unainua manyumba huko nikiona. Hey, siwezi kuachilia.
Amel, kama uko hapa comment.
Unaona kila mtu sasa anakusalimia sasa Okari.
Lakini unajua Don K, wacha nikwambie kitu moja. Unaona huyu Geoffrey anani understand sana. Geoffrey hata akikuja kunitembelea wanasema niko homeless, but Geoffrey anajua ni uongo. Mi humpatia kadi yangu mpaka pin na ni Mastercard, hata akitaka anaweza book hata flight nayo iko mpaka na 3 digits. Namwambia wewe enda ukunywe. Geoffrey alikuwa anaamka usiku juu I live in the middle of the city. Anaendanga anakunywa na watu wake anarudi. Like watu wanaongeanga vitu hawaelewi about me and it's a lot. But one thing
The last
Kali hata hapa Germany yeye ndio tuspoil tukienda out. Hata hiyo siku tukipigana kwa Daisy nikiwarusa vyombo. Ni Okari alikuwa ametubaia pombe kutoka nje. Tumekunywa, tumekunywa, tumekula, halafu tumgeuke. Pati 160 nayo siiachi nyuma, niko bamba tu bamba. Rudi nikuje kutembea.
Eh? Hiyo 160 million imetoka wapi Geoffrey?
Tunaongea hivi Lady Check ni sahi anafaa kusafiri.
ameniweka hivi
Ameniambia anasafiri kwenda Nairobi because Okari. Wewe unacheza Lady Check ni akisikia pesa. Hey, sasa tuko na kazi ngumu hii TikTok.
Saizi Geoffrey mpaka jana akaniitia entrepreneur akasema Atugari, can you travel on a jet?
Mpaka nikashindwa. Mpaka ati nikashindwa ameanza kuaddress from nowhere.
Eh?
Hai, nikauliza kwani hii pesa hii nini imekuwa? Watu hawatakuwa na amani. Ati na yeye anasema anasafiri kutoka UK.
Hata saizi niko na tight security juu niki drive nafuatwa na unknown people. Ai, Geoffrey, niko na shida.
Sasa Geoffrey unajaribu kusema Lady J anataka a share of this 160 million.
Yes. Umeona yeye akinifungulia live ya 1 hour.
Of course mimi najua kabisa. Kwa nini sasa ile Okari hajatumiwa hiyo pesa hakuwa karibu? Sasa hivi wamesikia Okari na pesa, kila mtu ako njiani.
Okari hii nayo inabidi ukera hata wafanyi wake Okari hawaendi.
Don, hebu angalia WhatsApp yangu please.
Ala.
Sawa tu.
Geoffrey akiwa ameniangaisha, naamka napata LJ amefungua ati live anani address ati Okari has nothing, if you have something prove it, ndio nimtumie.
Mi nimeenda huko kwa na watu wa nimeenda huko kwa napenda watu wakaanza kunitusi, nikatoka.
Tutuprovie, si lazima mtumie.
Wananiambia si private si nini, kila saa cha pombe watu tu mko nikuta na pombe umbwa hii si by the way.
But Geoffrey naye lakini gwate yokali kemaene ngie okoria.
Bono ni moteke meno omuntu obwate 160 million no omuntu ngochi gukwanira.
Ngeta narora gari kwa le Jack ni gwate bana 45 million ende kwa geukire boniga. Gwachire 160
Anawekewa hapo hapo, but ni pesa mingi hiyo pesa.
Igono kwarukire nende kwa 45 bono ule 160.
Unajua hata wewe ukinifanya tena
Gwate yokali kemaene muno musacha.
Nimejibu nini Alexi, nimejibu.
And I go text back. No problem, darling.
Ngoja kwanza.
Okari, wewe umeniletea shida, nimetoka kotini.
Ni nini tena guy? Aki Mungu utaniua na hii 160 million makesi makesi guy.
Wanasema hata wakasema huyo Okari waka hana chochote. Okari mwenyewe mpaka aliiba sigara. Unasikia tuliiba sigara.
Mpaka nikaiba sigara guy, Justin niliiba sigara.
Ah, wanasema Ulitoroka na hata huko ulikuwa unaiba.
Wapi?
Sasa mimi ndivyo ndio kumeendanga, hata nimerekodi nikasema hii vitu mpaka lazima utasikiza we mwenyewe ujisikilie. Mimi wakasema mimi mpaka wakafika mahali wakasema huyu mama kuku sijui tuende turipoti tena account. Watu wengine wakakataa wakasema
Geoffrey ati niliiba mpaka tena sigara. Aki ya Mungu, this is too much.
Ati kwamba ndugu yake akakuja hapa akasema mambo mengi na akasema wewe huwezi panda kwa life yake tena.
Kwa nani?
Kwa life yake.
Ya mgani? Mtu mgani?
Ya Lady J amesema amekubali.
Wachana na Lady J, nikitaka hata sahii niende nitapanda.
Amesema ukae tu chini hapo kwa comment section.
Geoffrey.
Geoffrey akawa huko akakutetea kidogo, lakini akakimbia mbio akitafuta 160 million.
Ngoja nikwambie Mama Kuku, juzi si uliona nilisaidia LJ tukachanga 100,000 ama tu kuchanga? Ilikuwa Tamande, ilikuwa a few days ago.
Mlichanga?
Mlichanga 100,000?
Yes, tulichanga before.
Wewe.
Kwanza tulifika 8 Juzi tu 4 days ago.
Wewe TikTok depression, wewe ni kigongamizi. Wewe wachana na mdomo ya LJ hapa wewe. Toa LJ kwa mdomo yako.
Wewe kaa huko Israel na wao wazee wako usitusumbue hapa. Huyu sasa
Uko na mzee gani?
Wewe.
Mzee wangu ni Don. Sasa nikuambia sasa hivi nimeoa Don mtani.
Wewe,
Sasa huyu hata siku mtu
What can you do?
Wewe.
wa address ya
Mimi sio mzee wa mtu.
We, msicheze LJ at the moment by the way.
Nikwambie wanasema hivi huwezi pigana na messenger.
Sasa anatetea LJ mwenye naweza pigia simu sahi na tuongee Geoffrey, lakini watu wengine hawakuangi na akili.
Mimi By the way, ukari mkubwa si problem naye umetna utaka weko.
Bwana LJ nikitaka kumpigia simu saa hii tutapigiana simu na tuongee na utafanya nini?
Mimi ni messenger.
Ndio ng'ati okwerora ng'otaiti ng'okani.
Ongea Kiswahili.
Ah, ongea Kiswahili, we are international. Wachana na mambo
Alafu ajue ya kwamba mimi ni messenger, messenger analetanga message, huwezi piga messenger mawe.
Wait, TikTok depression, don't make me TikTok depression, I told you, you can't talk about people I love. I warned you early.
Oh.
You know it.
You do what?
Mimi unanioni kama nani?
Na Geoffrey, kwani unaumwa na tumbo?
Geoffrey ako na mimba.
Geoffrey anakuanga hivi.
Na kuwarn kama yeye, na kuwarn kama wa Don.
Geoffrey ako na mimba.
So umesikia? Have you heard it now?
Geoffrey ako na mimba.
Geoffrey.
Alex, Alex whatever huyo mtu anakaa Israel eh?
Hapana, mwanaume anabebaje mimba?
Bibi yake akiwa na mimba si ako na mimba.
Na Israel yako pole pole.
Ay, Aleki tenda iti watching ati Aleki guy mpaka ngono ngide.
Alexis, nikitaka kupigia LJ sahi, don't care, ambie huyo msichana.
Okari.
Nikitaka kupigia LJ sahi, tutaongea na LJ.
Lakini si who cares about that?
We, Geoffrey anaongea, nyamazeni
Anajingisha
I care about that.
tusikie kidogo. Geoffrey anaongea, Alexis mute.
Who cares about that Okari?
Geoffrey, hebu tusikie Geoffrey anasema nini.
You think now
Alilipa from food na kila kitu. Amekutumia yenye alianza kulipa. Mwambie yenye alianza kulipa from that evening mpaka to the end, the total eh.
Okari, ndo mtakwera no ni ndo bwa kibesa kai.
Mimi sijakuingia sasa, mimi ninakujua.
Kwa nini ke?
Wechinsaga.
Alexis Chinsaga.
Lakini ndo msikuomani abantu bande by the way. Tebi TikTok depression aende pole pole.
TikTok depression ni rafiki.
Okay.
Wacha kuingilia mambo hao.
Taka na sijagu support point.
Huo msichana hii Israel ni kama ilimfanya kichwa ikaruka walai. 'Cause wewe unaingilia
Tebi Tebi
Eh, niliruka si huku ni mabomb shelter peke yake.
Hata hatukuwa na shida kwa hii life. Kitu tunangojea peke yake ni kitu moja.
No, Okari naye pia akae kwa kutulia. Sidhani ati yeye ati sasa wewe
Alexis, there's something we are waiting. Nyamaza. Wewe, Alexis, nyamaza.
Nani
Ujaangalia kenye nimekuandikia wewe nawe.
Acha ningoje nione. Nisipopata sharp.
Ujaona ama?
Ako mteja.
Wewe nini unaongea hapa kenye wewe?
Moja ni
Acha umelewa sana, kunywa maji Alex, unakunywa pombe kama wazimu.
Eh, nimelewa sana, nimelewa. Umenipea pombe, Mluya wetu.
Sasa mpaka mbona unataka simu mteja?
Mluya wetu umenipea pombe kabisa.
Zako mlevi wewe, manina zako.
Pombe na umenipea umbwa hii. Na nikiambia Donna kudrop atakudrop.
Ubaya huko kwa wrong platform. Tony anyongeshaji wa mama kama wewe.
Wewe nyamazeni, Geoffrey anaongea.
Ukitaka kunyongesha uende kwa Big Daddy. Hapa huko kwa wrong platform.
Geoffrey sema.
Uende unyongeshe kwa Big Daddy, si hapa.
Don, unasikia vile huyu malaya anasema?
Sasa mnafukuza Geoffrey.
Mama mzee
Plus 35 ni how much?
mwenye ako na mtoto wa rika yangu.
Shukeni.
Hapo kwa Tony awanyongeshe, enda kwa Big Daddy pumbavu. Umefanya vizuri kuangusha.
Wacha nimalize conversation Okari. Tafadhalini.
Okay, kitu yenye nimepata tu moja hawampati kwa simu ni 35,000. Is it 35? Ndio peke yake nimepata sahi for now.
Thank you, very important. Hey. Wacha nipige makofi. Hey.
Hapatikani kwa simu.
Good.
Hizo zingine za kulipa.
Wacha ni block mtu hapa kwanza. Wacha ni block mtu hapa juu hata nizuia nifanye live. Wacha ni block WhatsApp kwanza.
Okay. Guys, for those who think at me and LJ are enemies, toa hiyo kwa kichwa. I always tell LJ vile nina feel the truth, unaona? Inamuuma but anajua I have said ukweli. So wenye mnaingilia hiyo story mtashangaa sana. Me and LJ we can never be enemies, but I have to tell her the way the things must be done.
Alexis na Mama Kuku munapanda. Tulieni nimalize hii conversation Okari. This is between me and Okari.
Nitumie hiyo message. Nitumie kwa WhatsApp, nitumie Don.
So, Mama Kuku mute tafadhali,
Don, wacha nitume hiyo kwanza. Wacha nitume hiyo kwanza ya nyuma. Atumpati atume ile ya dina wherever.
Sawa.
Unaona? Kesho labda
Ya Dina hata hakuna haja atume ya Dina cause ya Dina niliona na macho. What I wanted the most important one ni 35.
Okay. Wacha nikutumia.
Nitumie.
Unataka kuona?
Eh, nitumie.
Okay, nitumie basi, nitumie.
Sahi sahi.
Anakutumia. Umenitumia? Okay. Let me send you that.
Alafu na huyu jamaa mwenye uko naye ako tulikuwa naye huko pia.
Ah, huyu akuwa ule mwenye ni PA hayuko leo, ako off. So huyu vile alimpigia akatuma tu hiyo one message alafu simu imeenda off.
Sawa, haina shida.
So hawezi tuma zile za chips.
Sawa, nitumie.
Unajua kuna za chips tulilipa na za drinks kidogo. Because Nyakware alisema lazima tumpatie something small ya kuamkia. So akamlipa tena another amount ndio tukamalizia na hii 35. So hiyo
Kwani you paid another amount again?
Anapatikana kwa simu. Sorry, hiyo ita happen bado. Yenye ameweza kutuma sahi sahi ni hiyo 35.
Paid another amount again. Ashanitumia. Eh? Eh? Hmm. Nyakwar Janeko. Hao wajaluo wetu hapa TikTok.
Mama Kuku, usiwai ni address, unasikia?
Ah, ah, we nitawa drop tafadhali. I'm having a conversation hapa na Okari na mnakuja. Nimesema mute.
So nimekutumia Don. So that's what we paid later after we had already paid I think half the drinks kidogo, alafu food tukalipa yote kando kwa huyo mwanamke. Kuna mwanamke alikuja akatudai pesa ya chips na mwingine akatudai pesa ya samaki. You know me, I wasn't handling anything.
God, it's a lot. Guys, msienda restaurant za watu mnawajua.
Okari, relax. Msema kweli kama msema kweli siku zote ni mtu wa Mungu, so relax. So guys, this is the evidence ya 35,000. Twende tu moja, mimi napendaga tu, I always like having conversation, tuna clarify vitu vizuri. Unajua kupiga kelele imaanishi sasa ndio utasikika. So acha ni nini? Ah, guys, ndio hii hapa hivi. Ah, ndio hiyo 35,000. Wacha jeans, ndio hiyo 35K, mumeona 35K ndio hiyo. Haya, acha ni flip camera. So haya, now let's go back. This is where the juice is. Sasa hapa ndo kuna ka juice mzuri kabisa kabisa. Haya, si mumeona hiyo 35,000, 35,000 comment section, si mumeona? So that was for the drink. Hiyo 35,000 was for the drink. Haya, Okari, unanisikiza?
Yeah, nakusikia.
Haya.
I want us to put this behind us because it's a lot.
Pombe No, tulia. No, mi nishakusaidia kuclear jina yako hapa kwa story ya Lady J. So don't worry. Hiyo niko na hata evidence you paid for food. Twende kwa story ya pombe. Aya, pombe unakumbuka ile meza yenye mulikuwa kwa sisi tulikaa juu kwa counter. Unaelewa?
Yeah.
Hapo kwa hiyo meza ya chini kulikuwa na pombe ngapi? Mbili.
Yeah.
Kulikuwa na Black Label ile kubwa na kulikuwa na Kenya Cane mbili.
Na Kenya Cane unajua ikufunguliwa kabisa.
Tulia tu, haina shida, tulia tu. Nataka tuende tu na mtaradhiwa tu alcohol, right? Hapo kwa chini. So hata hiyo wewe ndo kasema sisi wenye tulikuwa tumekaa kwa counter tupewe pombe ingine. Tusitegemee ile iko pale chini. Unaelewa?
Yeah.
Tukapewa Black Label. Same kama ilikuwa pale chini. Tukapewa Black Label pale juu kwa counter. So in total pombe zilikuwa tatu. Black Label mbili na Kenya Cane moja. Tutasema story ya Kenya Cane kuregeshwa baadaye. So according she told me that anauza Black Label 7500. So tupige tu hesabu. So alisema anauza Black Label hiyo 1 liter 7500. So 7500 by 2, that is 15,000. Unaelewa?
Mm-hmm.
Haya. Kenya Cane, I do not know the price of Kenya Cane. I don't drink Kenya Cane. So Kenya Cane wanga ni how much? Okari ndo unakunywa Kenya Cane ni how much?
Around 750.
750.
Kwa legit
Let's say on the higher side. On the higher side tuweke 1000.
Tuseme Hata 1000.
On the higher side.
Yeah.
So 15,000 plus 1,000. Haya. One of your guys alikunywa bia tano. Unaelewa?
Mm-hmm.
So how much is a beer? A beer is always 250, but on a higher side kwa sababu Nyakwar maybe anauza price ya Kilimani nini, tuweke kitu kama 300.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So 300 by 5, that is 1500, si ndio? Plus, So plus 1500.
Yeah.
Hapo tumekuja 17,500. Hizo sasa ni pombe zote. Unaelewa?
Yeah.
Alafu kulikuwa na maji. Sisi wenye tulikuwa juu tulikunywa maji kubwa
Na miscellaneous, tuweke miscellaneous 2000.
No, tulia tu, tuachane na miscellaneous kwanza, tutafika baadaye. Maji kubwa tulikunywa nne. So let's assume hizo maji kubwa anauza hata 200. Tumpatie on the higher side. So 200 by 4, that's 800. Nimeweka on the higher side.
Yeah.
Haya, maji ndogo ndogo kwa sababu watu wenye walikuwa hapo, watu wenye walikuwa hapo hivyo, they were not, I think tu kama walikuwa watu wengi walikuwa watu 10, 11, unaelewa? Because I remember the name one by one, I can name them. Unaelewa? So let's assume everybody alikunywa maji moja ndogo ndogo. So maji ndogo ndogo to assume 50, 10 by nini, 50 by 10, that comes to 500. So sasa niko na total ya 18,800. Alafu kuna kijana mwenye anaitwa Dizzy, nilimuita pia. Dizzy alikunywa, akunywi pombe, alikunywa kitu inaitwa ile Monster. Siku hizi kuna hizi soda sijui zinaitwa Monster or something, eh? So let's assume Dizzy alikunywa Monster tano. Let's just assume Monster tano, unaelewa? And let's assume a Monster goes at 500 kwa hiyo club yake.
So Monster tano, if it is 500, that's I think 2500, eh? So tunapata on the higher figure. So that's 21,300 for the drinks. Soda, unaelewa? Kuna wenye walikunywa soda, I think so I think at one or two people. So because there were around 10 or 11 people, let's assume everybody drank soda. Let's assume everybody drank soda. I don't drink soda myself of late. So na zilikuwa soda ndogo ndogo. So to assume club yake soda ndogo ndogo anauza 100. So walikuwa to 10, so that's 1000. That hiyo inakuja 22,300. Unaelewa?
Yeah.
Which other drink nimesahau? Because I've added
Yeah, Liz alikuwa anakunywa, what is the name of the drink?
Ile is it drink za wanawake za can? Hizi snap snap.
Hizo.
Is guys, guarana. So Let's assume guarana,
Guarana. Alikunywa guarana mbili.
To assume tu Liz alikunywa guarana tano. Guys, how much is a guarana? Guarana, let's assume tumpatie on the higher side 500. Tumpatie tu na higher side 500, eh? So 500 times 5, that's 2500, eh? Kumbuka hizi hesabu naeka on the higher side. Nimeweka guarana moja, Nyakwar anauza 500. So that's 24,800. Any other drink nimesahau?
No, that's all I think because Ukumbuke ule mama wa chips tulimlipa kando kivyake.
That's all, eh? Nimeweka water. No, chips achana tu nayo. Hii hata tutaweka cause hata tukiweka later chips ilikuwa sijui 2 3 4 plates, eh?
Na tulilipa kando.
Eh, tulilipa kando.
Kuna pesa haijawekwa hapa twice.
So No, Chrome hakuna mwenye alichukua Chrome hapo, we were there. Unaelewa? Hakuna mwenye alichukua Chrome. So Okari, bill hapa ni 24,800, eh?
Na tumeweka on the highest side kila kitu.
Na tumeweka on the higher side. Sasa tutoe KC, ulisema KC iliregeshwa.
Eh, hakuna mtu alikuwa anataka kunywa KC, ikarudishwa.
So KC niliweka 1000, eh?
Yeah.
So minus 1000. So bill ya drinks ni 28,000 to no 23,800. Unaelewa? So hiyo ni pesa ya drinks 23,800, eh? So that is what was supposed to be paid for. Unaelewa? 23,800. Aya. Sasa controversy iko hapo hivyo Okari. Now hapa ndo kuna controversy, eh? Inasemekana mimi nilimwambia aongeze pombe yangu hapo nibebe niende nayo, unaelewa? Unaelewa? Alafu akisha kulipa, ukishamlipa, she gives me the money while I didn't take alcohol. So that's why you paid 35,000. So that 35,000 shillings was plus the alcohol that allegedly nilichukua ama sikuchukua.
You were supposed to be given.
Unaelewa?
Yeah.
Unaelewa? So si alisha receive 35,000 na uzuri moja sometimes watu kusema uzuri amekuja live akasema she confirms she didn't give me that money for alcohol. Unaelewa? So let us assume, so let me just say okay, let's assume okay, nilikuwa nataka kukupora anipatie pesa ya pombe. And that 35,000 shillings was inclusive of my alcohol before I left, because aliniuliza, "Go ask Okari first, akubali kama uchukue uende nayo." And I called your PA and that's why I wanted him to confirm akuje. Ye pia ndakapeana okay nipewe, unaelewa? He's the one who gave an okay to Nyakwar because Nyakwar told me, "Don't, naweza kukupatia na Okari alete shida. Confirm." And your PA gave her an okay. Unaelewa? So this 35,000 according to her was plus my drink. So ulimlipa 20, ulimlipa 35,000. Aya, unaelewa? So minus my drink was 7,500, eh?
Yeah.
So which means she was supposed to remain with 27,500. Unaelewa? Now the actual bill is 23,800. Unaona? And she has received 35,000 from you. So 35,000 kidogo. 35,000 minus 23,800. That is 11,200 shillings. Unaelewa? That she has. So when Nyakwar called me after ukishamalizana na akasema, "Hey, Don, Okari amesema halipi pombe lakini uliniletea client, unaelewa? Mimi nitakupatia thao 2." Unaelewa?
Yeah.
Yeah, that is what she told me. I will takuleta mimi nitakupatia thao, nitakubuyia soda mtoto wetu. Ah, nikasema ai, sawa, haina shida. And the good thing, she also confirms in a recording hapa hivi. Unaelewa? That the 2000 shillings that she did send for me was for her to kuniambia asanti, nilimleta client and I accepted it. Unaona? So my thing is, kama tulishikana na yeye tukupore pesa ya pombe, hii pesa ya pombe iko wapi basi? Why did she remain with it? And then the total bill, tulia tu, tulia tu.
Me, I want this thing to end.
No, it has to end, but it has to end the right way. Not someone taking advantage to troll someone ndakai na pesa ya wenyewe. Unaelewa, tunataka kujua mwizi ni nani hapa hivi. And that's why I said, Okari, mimi kama nimekuibia, I will refund that money. So you paid and it's good, umenitumia. That was what I was waiting for, that evidence. So you've paid 35,000 ya drinks peke yake, kuna chakula kando. Unaelewa? I think total itakuja around 40 something or maybe 50 something. But I'm talking for the drinks. We have done calculations for the drinks. Guys, it's not like tulikuwa huko sijui watu 50 nini. I remember each and every person that was there because Nyakwar was making phone calls na mimi tukikuwa hapo hivyo. Kulikuwa na Chicha, kulikuwa na Dizi, marafiki wa Nyakwar alileta wasichana wawili, that is four. Okari, you came with three guys, eh?
Yeah.
You came with three guys. So that is plus wewe ni four. So hapo hapo ni watu wa tisa, unaelewa? Alafu kulikuwa na Mbalamwezi alikuja na watu karibu wawili ama watatu, unaelewa? Alafu kuna jamaa mwenye anaitwa Dizi. Alafu kuna huyu, thank you so much. Amel, confirm kama huyu ni wewe. Eh, asante Mungu.
This is me and I just want to keep quiet. I want to show you the list actually. Nataka niwaonyeshe list. Naomba niwashe kamera kwanza.
Yeah. Huyu alikuwa hapo. Unaelewa? This thing is getting hot and hotter. Huyu alikuwa. So moja mnaweza sema ninadanganya. Huyu alikuwa, acha nipandishe Yami. Huyu alikuwa. So I want to confirm, tushafanya hesabu ya nini? Acha nikuweke big screen. Haya, kabla tuonyeshe list, Amel, nataka utukumbushe ni nini na nini ilikunywa kwa Nyakwar drinks, only for the drinks.
Anataka nikuwe niweke hapa evidence kila kitu ilikunywa hapo. Mnanisikia vizuri?
Okay.
Nataka niweke hapa evidence iko kwa diary, iko kwa OB by the way.
But oh, Don,
Ah, ah, tulia kwanza. Tulia kwanza.
No, Don.
Nani? Ah, ah, no, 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 please. I'm trying to clear my name here. It is not your name, it is my name. Hii kitu tuna clear na Okari.
Okay, kidogo ndo hiyo.
But Don, ujue for husband we have different histories.
Inaonekana.
Utadropiwa hapa hivi.
How sure are you?
Talk again, No,
How sure are you? How sure are you?
Co-husband,
Ngoja kwanza. Okay.
Achana naye.
Hii ni OB birthday to Okari. Unanisikia? Hii ni birthday to Okari. Kulikuwa na Amel, kulikuwa na Liz, Okari mwenyewe, kulikuwa na udemu ule rafiki ya Nyakwar anaitwa Mama Mabuyu, kulikuwa na Mbalamwezi, kulikuwa na Chicha, kulikuwa na Florence, kulikuwa na Nyakwar mwenyewe, kulikuwa na Dizian, kulikuwa na pia wa Okari watatu, kulikuwa na Don the King. Unapata? To that point mko sawa? Kukuja hapa chini kuna zile vitu zilikulwa. Chips ilikuwa sahani tano. Mimi na hata nasikia mnaweka budget nyingine ilikuwa ngumu yenye sielewi inatoka wapi. Chips ilikuwa sahani tano. Samaki zilikuwa saba. Samaki zilikuwa saba. Kulikuwa na pisi ya kuku moja.
Thank you, very important. Na Chicha ndo alikula hiyo pisi ya kuku. Thank you, very important.
Ngoja na tulia tulia, nyamaza, relax. Kulikuwa na a piece of chicken, kuku, a piece of kuku. Kukuja hapa juu kwa soda hapa, mnaona vile kulikuwa na soda ile 700 ml zilikuwa soda nne pamoja na ule rafiki ya Chicha alikunywa soda moja. Kulikuwa na maji 500 ml zilikuwa 7 pieces. Guys, tap na mfollow host na Mwalavet. Kulikuwa na maji 700 ml chupa nne. Kulikuwa na Black Label mzinga mbili, zilikuwa mbili. Kulikuwa na bia nne. Kulikuwa na Munster, Munster zilikuwa nne ya wale pia Okari. Ndio hizi nimeandika. Alafu kulikuwa na Guarana sita zile za Liz. Umeona Liz hapa?
Alafu kulikuwa na ile Okari alikunywa. Sasa mimi niulize kwanza KC, sijaona KC hapa juu. KC tu
KC iliregeshwa.
Mimi nilikataa nikasema sikunywi KC.
Iliregeshwa.
KC ikarejeshwa.
KC iliregeshwa.
Na hiyo kwa hiyo pesa yenu yote mnaandika KC ilikuwa ndani. Hiyo KC nani alikunywa kwanza?
Iliregeshwa.
Haya, kukuja hapa kwa bei ya samaki, nasikia samaki ilikuwa samaki moja ilikuwa 1300. Kwani ilikuwa inauza samaki na matumbo yake na mayai yake?
Samaki ni 1,000 Nyamavila.
Okay, ni sawa. Hapo ilikuwa 30 G, ilikuwa 30, 30 what? So swali inakuja, niulizeni swali nitajibu. Juu hizi vitu ndio vitu zilienda peke yake na I'm sure.
Haya. Haya, sasa umejua hesabu nimepiga Amel ni on the higher side. Tumepiga hesabu kwa on the higher side, unaelewa?
We were rounding off.
Yeah. Tulikuwa tuna round off tukapiga on a higher side. Hata hesabu unaweza pata hata maybe ni kitu 22,000 or 21,000. So chakula ililipwa.
For husband, tupigie hesabu yako because I want to be behind me.
Hebu tupigie hesabu yako.
I'm tired.
Haya. Sorry madam.
Ya drinks.
Sorry madam.
Piga ya drinks tu peke yake kando. Ya drinks kwanza.
Nisiweke kwa chakula.
Chakula ililipwa kando.
Ya chakula usiweke, drinks kando. Chakula ililipwa kando, drinks kando.
Haya. Guys, wacha tuseme maji ndogo anauza 100. Maji ndogo anauza 100. Hizo maji zilikuwa maji tano. So tufanye 5 times 100. Comment section nataka jibu, sina calculator. Tukuje kwa maji kubwa zilikuwa 7 pieces maji kubwa. Hiyo maji kubwa wacha tufanye times 150. Mnisaidie jibu, tunarudi hapo. Haya. Aha. Hiyo maji kubwa zilikuwa ngapi? Zilikuwa 4 times 150. Haya, kukuja hapa kwa hiyo Black Label, hiyo ilikuwa inachoma choma tumbo, hiyo ilikuwa how much? Mlikuwa mnauziwa na how much? Mimi najua ni 25, najua ni 5K.
Black Label alisema sijui ni 75.
Amesema ni 75.
Eh?
75.
Ai. Siri hata tungeenda kuiva sasa. Anyway, 7000
500.
By 2. Haya, kukuja na bia. Bia, mimi najua bei ya bia ni 250. Wacha tu assume yeye kama alitaka kukula sana, huyo waiter ama huyo customer alitaka kukula sana, wacha tumwekee 300. Juu haiwezi kuwa more, hakuna bia inaweza kuwa more than 300 unless ni Sabina Joy. Ndio bia ni 4, bia ni 350. So hiyo bia yake mimi naiweka kwa 300. Guys, 300 by 4. Hiyo Monster, tuweke hizo Monster 1 2 3 4. Hizo Monster 4. Nasikia mnasema tano, sijui nani alikunywa tano. Monster inakuanga 300. Wacha tumwekee 500 hiyo Monster. Alafu tukuje Guarana. Guarana ilikuwa pesa ngapi? Guarana inakuanga 250. So tufanye 6 by, wacha tumwekee 400 bado. Mimi siwezi weka high level. Nimefanya accounts kidogo. So guys, Guarana tufanye hivi. 400 times, guys, 400 times 6.
Wacha nikupigie hesabu na calculator yangu.
Tuendelee hii hesabu.
Niko na calculator hapa, niko na simu ingine. Ah, sema.
Okay, 400 by 400 by 6. 2400.
Inakuja 2400.
Aya, 500 by 4. 500 by 4.
500 by 4 ni 2000. Total yote sasa inakuja 4400.
Bro, tunafanya polepole. Unajua lazima mnunuaji akuwe sure kitu alilipia. Hiyo ni 2,000. Haya, 4000 300 by 4 by hizo bia nne, 3000 by 4.
3000 by 4 ma 300 by 4?
300 by 4.
Ni 1200.
Alafu hii 7000 by 2.
7500 by 2.
7000 ya bia ya hiyo JD mbili. Alafu kuna hiyo maji 150 by 4, 150 by 4.
600.
Very good. 150 by 7.
150 by 7, that is
21.
7. Umesema?
150 times 7.
That's 7 9 900.
That's 1050, 1050.
1050, sorry. 1050, sorry. Nimeacha moja.
Alafu kuna hii 100, kuna hii 100 by, so kuna hii 100 ya maji ndogo by 5, 100 by 5 inakuwa 500.
500.
So nataka tuweke total ya hizo drinks. Anza na hiyo 500 plus 1500 plus 600 plus 15,000 plus 1200 plus 2000 plus 2400. Mnapata nini?
Hesabu yangu imekuja tu 22,750.
Haya, hiyo ni mimi, hiyo ni upande wangu, upande wa drinks. Inafaa ikuwe 21 21950, yeah, 21950.
Round off ni 2200, 22,000. Round off.
Ni 22,750.
Eh.
Yeah, to round, okay, tuseme tu 22,000.
Wacha tufanye
Achana, ona, ya chakula ni kidogo sana, hata achana nayo. Ya chakula alifanya top ups 300 300, hiyo tu ni sawa, 300 by 7 sawa.
So kwa hivyo
So hapa sasa ni bill ya drinks ni 22,000 kwa husband, eh? But yeye alichukua 35,000.
Hiyo ni ya
So guys, 35,000 minus 22,000 ni ngapi?
Inakuja 20, inakuja 13.
So 13,000.
Yeah, yani hawaletingi receipt kwa meza, mtu unapitia kwa receipt.
No, receipt walipeana receipt.
Hatukupewa
No, pia alipewa receipt.
Oh, labda kuna
Au waliongeza kwa receipt. Kuna kwanga na hiyo ujanja ya kuongeza kwa receipt.
kwa simu guys.
Kuna kwanga na ujanja wanakupikia receipt vitu zingine alafu wewe unalipa tu kutoka baridi.
Ah, nilipewa Unless alibaki pia alichukua, niliambia pia ende na receipt cause I'm the one who picked the receipts, nikapatia pia, nikaita pia kuja confirm. Yeah. So guys, so Nyakwar, okay.
Sababu yake kama aliandika receipt, copy inabaki hapo.
So Nyakwar anasema ati mimi nilimwambia aongezee Okari pesa ikuwe mingi. So I want to understand ni pesa gani? Unaelewa, nilisema iongezwe na alinipatia. Alafu sasa hii 13,000 difference ya 13,000 iko wapi? Ilikuwa ya nini?
Okay, wacha tu assume ulimwambia, wacha tu assume, let's make the pair na comment section au watu wa kuamini. Let's assume aliongezea hiyo 13,000 ya juu, si ndio? Kuna pesa yote ulireceive kutoka kwake?
Alinitumia 2000 akaniambia ni asanti.
Alimpatia 2K.
Kuna pesa yote ulireceive kutoka kwake?
2000 2000 shillings.
2000.
Yeah.
So 2000, ona 13,000 minus 2000 guys, inabaki pesa ngapi?
11,000.
So alibaki na 11,000. Madam, so hiyo ni mboko ulipigwa basi. Alibaki na 11 ndio akakula 2,000.
At least sasa hiyo kitu imefuatiliwa vizuri. I just want it to be behind me. And Don's name has been cleared. So
So mi nilikuwa nashangaa hizi kelele zote Nyakwar napiga, oh sijui nini nini, like ilikuwa ni kelele ya nini?
Kwani Nyakwar anaibia watu kwa biashara yake? Ona Mungu sasa. Sasa mtu mnaendanga tuko na mnalipa, ona sasa. Hey, sasa Captain Mary alipa kitu.
Unajua that's why wanga ninasema That's why wanga ninasema, umejua tukikuwa na conversation polepole hii TikTok, mtu akikuwa accused kwa kitu, tutakuja kujua ukweli kwa wapi. But hii kelele baba, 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 hata utatoroka kwa conversation.
But wacha nikwambie, Mimi ndiye mwenye biashara, wewe umeniletea customer, huwezi ukanicontrol ukasema tuibie biashara customer. Sasa hapa yeye kutuambia yeye ilikuwa bullshit na kuharibia mtu China. Put people on the right track, ameisha hivyo. Wewe ni mfanyi biashara, lakini yeye ni mtu wa kurudi nyuma, anasema hii kitu nitakuja kutafuta nayo content ndio ochoe ni mzuri, na kumbe ni mwizi. Yeye anaonyesha Nyakwar ni mwizi, we can see that. Watu wanatoka mai wanalipa mabills ya vitu zenye hawachakula. People should be careful with that restaurant. People, they should be very careful. Okari ukirudi huko utakuwa wazimu.
Wewe Mama Kuku, before uharibie watu biashara, can I ask the host?
Wewe nyamaza. Ah.
So Tulia, tulia kwanza, sijamaliza, sijamaliza.
Can I ask the host? I make a call. Don. No, no, this cannot work. Don, can I make a call to Nyakwar akuja hapa sahi sahi, please?
I want to finish this. Mpigie, mpigie akuje, mpigie rafiki yako, mpigie. So guys, If I defrauded Okari, tulia.
Yeah, let me just make a call to her akuje hapa because mnamharibia biashara for honestly.
Saa, aya, mpigie. Haina shida, mpigie cause hii ni ukweli.
Okay.
So if I defrauded Nyakwar, unajua sometimes kwenda shule ni muhimu. If I defrauded Nyakwar, allegations za Nyakwar ingekuwa ukweli, angeambia Okari alipe less 7500 ya pombe. Unaelewa? Kama bili yake ilikuwa ni 35,000 na baada amepora Okari, Okari angelipa from 35,000. Okari was supposed to pay less 7,500. So that is how much is that? That is 28. That's around, Okari was supposed to pay 26,500. 35,000 ukitoa 7,500, that's around 26,500. So if Okari had paid 26,500, we would have been buying a story enye niliambia Nyakwar aongeze Okari pesa juu. Unaelewa? But Okari now paid 35,000. No, chakula ililipwa kando nani. Remember tumesema za drinks, the bills were paid kando. Ya chakula ililipwa kando. They paid food around 11,000. So 11,000 is something, ukiongeza 35,000, that comes to around 46 huko 47 plus za chipo. Unaelewa? So the bills were paid separately. First food ililipwa kando. That's why tujadwell kwa ya food, because I was there when food was being paid. I was not only there when the drinks were being paid. And thank God Okari now ameleta evidence ya pesa alilipa. This the message yenye alilipa Nyakwar. Wacha ni washow. Where is it? This is it. How do I flip my camera? Ndo hii hapa. Confirmed 35,000 sent to Caroline Auma. Hiyo ndo jina Nyakwar. Yeah, ndo hiyo. So comment section, mkiendanga kukunywa chai zingine, unajua tunaendanga tunakunywa chai zingine, tunaangukia maneno ya uongo, alafu mnakuja kutroll watu without, like, mnakuja kutroll watu tu bure, oh, sijui nini. Sasa was it necessary sasa ndakuja kusema, oh, Dona alikula shavu, sijui Dona alikula sijui nini, sijui akili ya samaki, sijui ni nini nini, and I'm like, alafu kitu imeniudhi, you are even including my children in this story, ati nilikwambia sina pesa ya kitabu ya watoto wangu, watoto wangu wanarudi shule. Hey? Like, you have to steal kwa kuharibia watu wengine jina. Imefika hapo. You're forgetting hata, I don't know.
So,
So Kari, now you know the truth.
Okay, Don,
I
Don, just a minute. Nimemcall WhatsApp, achukui simu, nimemcall direct Kenya.
Ako hapa.
Listen, me I'm telling you what I've done. Nimemcall direct Kenya, mtu mwingine amechukua simu. Nikimuuliza Nyakwar yako wapi, akuja substantiate maneno mnasema.
Ako hapa.
Huyo mtu mwanaume akachukua simu akaniambia Nyakwaro hayuko karibu, ni mimi niko. Nikamuuliza kwa wapi, akakata simu. So I don't know. So I don't think kama naweza
Ako hapa. She knows what's going on. Unaelewa? She knows what's going on. She has been here. Yuko hapa.
But I've done my part as much as she's my friend.
Unaelewa? Anasikiza nini yote inaendelea. Yeah. So anajua ni nini inaendelea.
Okay, can I just have a 1 minute? Aleki, Alex ama Alex, whichever.
Ah, chukua mic.
Alec, you know you cannot protect someone whom you haven't heard from his side. Hapo umesikia side ya Don na Okari, haujasikia side ya Nyakwar. So you can't just protect Nyakwar. Hatujasema ni mbaya na hakuna mtu anamharibia biashara. Kitu ile iko, sijui kama mnanipata. Kitu ile iko inafaa atumie njia
Yeah, tunapata.
So for husband, I've not protected anybody.
atumie
All of these people, including even this Okari, these are my friends and we talk on personal level.
But you are really complaining.
That's what you should know.
Okay, so but why are you trying to protect one side and being
I'm not trying to protect any side.
Then relax, relax. Unajua shida yako unaongea unaongea na sauti ya
You should relax.
But
juu ni kama watu wana argue.
You know, I know you better.
Kuharibia Don.
You know very well I know you better.
Mwishi kuharibia Don jina. Hao watu wanaishi kuharibia jina.
Haina haja muargue. Aleki, haina haja muargue. No, usikuja kupandisha sauti hapa.
For husband, you know I know you better and you know that.
Ama umetumwa.
Najua so kupandisha Kupandisha sauti juu haitasaidia. It was just a polite discussion.
Nani amepandisha sauti juu? Mimi nimesema let's hear from both sides.
Unajua sasa wewe unaongea.
Huyu ni kama ametumwa bro, huyu ametumwa.
Thank you.
Nimetumwa na nani? Wewe MJ, usinikosee heshima bro.
Ya wewe umetumwa.
Haya, sawa.
Hao watu wameishi kuharibia Don jina. Hiyo story nimekuwa nikifuata vizuri.
No.
Nyako akisema mimi nalinitisha hapo.
And who doesn't, are you aware? Wacha nikuulize, are you aware the relationship I have with the Don?
Nilinitisha pesa vitabu ya shule.
Nani amesema nani ametumwa kuharibia mwingine jina? Are you mad?
Haya.
Are you crazy?
Sa to mute. To mute
Are you stupid?
Why are you complaining?
munisaidie mic.
Why are you
Nini?
Usiongee vitu ujui wewe.
complaining? Why are you
I've
To mute.
complaining?
clearly told you.
MJ, MJ Alexis.
I talked to Don, I talked to Okari, I talked to the, what we call this fucking bitch.
Sawa.
I talked to anaitwa nani? I talked to Nyakwar. So usianze kuniambia ati I'm choosing sides. All of these people are my friends.
Aya, mute sasa. Mute. The mic is mine.
Ni usiniletee upumbavu zako wewe mzee.
Kindly mute. Kindly mute. The mic is mine. Mute. It's mute. So I will mute you so that I talk, eh?
Hiyo
Sawa. So tushajua ukweli. We've presented our case with all evidence, unaelewa? So mi naambia Nyakwar, kama we ni msema kweli na unaamini Mungu, unamcha Mungu, then refund Okari her money because there's no need unasiwe sasa ndo unaiba alafu utumie jina yangu to paint my name as a bad person, to paint my name mimi ndo nilikuwa nataka kupora Okari. Naelewa? The same same Okari hata ndo alinituma nikuje nimsaidie kupanga vitu na wewe. Naelewa? Okari alisema ataniwekea fuel kwa gari, bado Okari hajaniwekea fuel kwa gari, hata simsumbui ati sijui ninamdai pesa fuel. Naelewa? Alisema ataniwekea do, hata sijampigia simu, oh sijui Okari sijui nini, she can confirm. Unaona? I don't go to any TikTokers event. I've never gone to any TikTokers event apart from Matango Tuoma. And the reason why I appeared here Okari because Okari is my friend. Okari has been my friend for a very long time. I have friends wakiniambia Don nisaidie 1 2 3, I will do that. Unaona? So the reason why Okari alikuja kwako, it is even me who convinced Okari. Okari, promote Nyakwar. Unaelewa? Just go promote Nyakwar. How I wish if I knew Githaiga alikuwa na bar, ningesema historia hata iende kwa Githaiga. And thank God Peter Kioi ameanza biashara. Unaelewa? Next time hata kama kuna rafiki yangu mwingine anataka sijui mahali kwenda kusaidiwa, afadhali nitumane mtu aende kwa Peter Kioi. Afadhali nitumane mtu aende kwa Githaiga. It is so wrong, mtu anakusaidia, anakuletea biashara. And then now it is even you who is stealing from this client. Unaelewa? Lisa, umeji disconnect. It is even you who now stole from Okari. And then you are coming to parade to the public, mimi nilikuwa ninataka uibie Okari. If Nyakwar, and sometimes having a conversation watu wenye wana reason, mtakuja kujua ukweli kwa wapi. If Okari had sent Nyakwar less 7,500 from the 35,000 shillings, tungebuy story. Unaelewa? Tungebuy story, yenyewe udon ni con. But unakuja kuharibu jina yangu, nimereceive 35,000 extra 11,000 or 13,000 shillings na umenyamaza tu, unataka kukuja kufool watu. It is so wrong. You might take this chai, you might take this thing mboka, sijui nini nini, because you want views, unaona? It is so wrong. And then you are coming, mute, listen, mute, you are coming to tell the public ulikuwa na watu almost 2000 ama sijui 3000 ati mimi niko na shida ya shule, sijui school fees, sijui vitabu ya watoto. Nyakwar, you do not know what you've done. You might lie, watu wanaweza kukuchacha, kukuchocha, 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 but there are places kwangu huwezi guza. Unaelewa? You do not know hiyo uchungu nimekuwa nayo when you said that. Unaelewa? How desperate am I? Nakuja nataka kubroke Okari, unaambia watu hapa hivi sijui nilikuwa nakuambia uweke 200 kwa kila kitu so that I get money to buy my kids books to go back to school. I've never even paraded my kids on TikTok. Nobody knows about maisha ya watoto wangu hapa TikTok. Naona? So what you did is so wrong. And the only thing I was waiting for ni kupata evidence Okari alikulipa pesa ngapi. And I even told people, guys, the moment I'll find evidence Okari alilipa Nyakwar pesa ngapi, we shall know the truth. And the truth here. So the audio, Nyakwar pressured me, anataka pesa kwa Okari. I was pressuring Okari to pay Nyakwar because Nyakwar alisema anataka kwenda kuchukua stock. So kwa hiyo audio it was saying in Kijaluo, nilikuwa namwambia you've received money, 'cause nilipata Nyakwar amenipigia for a very long time. Let me show you guys. I have it here. Unajua tunaendanga tu polepole. The audio was not me asking her for money. The audio was meant sushatumiwa pesa. Communicate if you've received, so niache hii pressure. Unaona? Where is it? Did I take the audio? I think sikupiga picha hiyo conversation yangu na Nyakwar. So the audio was not me asking her for money. So let us assume, guys, unaona hii kitu. Okay, let us assume, eh? Okay, wacha ni assume nilikuwa ni hiyo audio to assume. Okay, nilikuwa naitisha Nyakwar pesa kwa hiyo audio. Na kwa hiyo audio sisemi hata nilikuwa naitisha pesa. I was not asking for any money. Watu wenye wanajua Kijaluo, you can tell I was not asking for any money. So let us assume basi nilikuwa ninadai pesa, nilimwambia a top up kwa Okari. Bas, mbona amebaki na 35,000 shillings? Mbona amebaki nayo extra 13,000? Hata angekuwa anataka chai, angekuwa anataka chai vizuri kunitroll, angetumia hiyo doa kuwe na evidence amenitumia. Guys, mnaona alini pressure paka nikatuma ndio hii. Hiyo trolls ingebuy. So you are coming to lie with my name na umebaki na an extra money, a lot of money ya client. So the person mwenye aliibia Okari hapa hivi, Nyakwar, you stole from Okari, so you are a pathological thief and it is so wrong. Umekuja umeuzia Okari paka Black Label 7500 bei ya Habanos. Hiyo Black Label maybe huko Nairobi Kilimani. Hii store yako ya Kayole unauza Black Label 7500. So you are the one who added the figures. Unaelewa? Na venye uli add figure, I think ulibuy hesabu vizuri. Wacha ni add hizi figures alafu nitakuja kukufa na huyu jamaa so that I get this money. And this is what these people do on TikTok. Unaelewa? These people, they lie, they lie just to gain mileage. They lie kukuja na stories za uongo kupata viewers. They lie kukuja na stories za uongo to create mboka kupata pesa. It is a common norm. Can you mute nani? What, nani, whatever. So this is what they do on TikTok. Hawatataka kujali wanakuharibia jina. Wewe wacha tukuharibie sisi to gain. Wacha tukuharibie sisi to gain. And this thing, I think she called Jennifer. She called Jennifer, hey, Don wamekuja hapa kumekuwa hivi na wakapanga naye vizuri. Ndio maana mnaona kuna ile drama ilifanyika kwa Chicha ile siku. They came, Jennifer alikuja kunitusi na account ya Nyakwar. Ndakashuka akakuja na account yake.
Hivyo no, na hakuna kitu kibaya kama watu wa Mayu. Watu wa Mayu tumeibiwa na families na nini. Ukisikia vitu kama hizi unasema hata nikiwa na business
We TikTok drama, umeshaipea nani mtu pesa i TikTok ati umeibiwa, umeibiwa nani ame
Utakuwa na time ya kuongea, Alexis. Let her finish making a point. Hapa sipigiki kelele, hizo platform ya kina Nyakwar, ya kina Makelele. Hapa no.
Kitu ni Don, huyu anasema ati ameibiwa, nani amemuibia?
Let her talk. Wewe, sitaki kelele kwa hii platform. Let her talk. Hata kama anasema vitu ya ujinga manini, wacha aseme, utakuja.
Don, nakuuliza, amesema ati wameibiwa, nani amemuibia?
Last warning, if you don't comply, I will drop you. Let Mama Kuku talk, you'll have your time.
And I agree with that. I agree with you, but aseme mwenye amemuibia. Akisema kitu asubstantiate.
Ang'o marach gi nyako ni?
Asubstantiate vitu anasema, si ati ameibiwa, aseme pesa ngapi ameibiwa.
Alexis, unaweza wacha Mama Kuku aongee for the last time without you interrupting. When she's done making a point, when she's done making a point, you'll make your point.
But asubstantiate akiongea, sisi ni wasikilizaji.
Wait, utafanya piga kelele hapa, sitaki kupiga kelele.
Thank you.
Mama Kuku, chukua mic.
Thank you.
Thank you. Thank you, the Don King. Iko hivi nimesema watu wa Mayu, they are very good people, they can support you. Hata ukisema hauna pesa, amekuja kwa biashara yako atakuongezea pesa. Lakini shida inakujanga kama watu wanaendanga hivyo. Mimi nimesema ya kwamba hizi pesa alichukua before she proves us that she didn't take it. Na alete hiyo bill ya kuonyesha ya kwamba hii na hii na hii na hii ndio niliuza. Of which tumeambiwa anapigiwa simu na hawezi shika na Nyakwar amekuwa hapa. So mi nasema watu wa Mayu wanaogopa sana mtu kumuibia kitu, wanatakanga mtu amuulize kitu. So the Don King, Mungu ndiye alikuwa anaongelea kwa Nyakwar akuja akuwekee wewe ili achi expose ye mwenyewe, and that is what has happened. If this is the truth.
Juu yeye amekuwa akifanya hizi vitu, so the other day amezoea akaanza kusema kumbe naye the Don King maybe anakula mingi kushinda mimi, wacha niseme tunakula na yeye ndio watu wafanyeje, waone yeye ni mbaya wakujenge kwangu direct. Of which amekuja amesema hivi na hakujua ya kwamba Okari atakuja hapa na bill na nyinyi bado mko na vitu zenye mlikula na mkakunywa huko, mnaweza pika hesabu. So next time mtu ukienda kwa mahoteli kama hizi, hakikisha unapitia kwa receipt, na kama uelewi uliza hii ni nini. Me to be honest, kuna wakati mwingine nilienda kwa nini, kwa plumber shop penye wanauza vitu vya maji. So they told me that my bill was 200K. 200K, lakini sasa mi nakwanga mtu wa kurudia vitu nikiwa na time because that is a lot of money. Umeenda kununua vitu za kunini, za kutengeneza tu maji, kurudia kwa hizo vitu, mtu ameandikanga tu vitu zake zenye asiko juu ameongea na fundi mwenye anaenda kunifanyia hiyo kazi ya plumber. So I just took all those things ikaenda kwa duka ingine. Can you imagine I paid 95K, all of them. From 200K I paid 95K. Juu sisi tumetoka Mayu, wanataka kutuibia, and that is exactly what Nyakwar is doing. That is my point.
Thank you. Haya.
Take the mic.
Alexis, chukua mic.
Maliza.
Chukua mic sasa.
Wacha nianze kwanza na huyu Mama Kuku. Mama Kuku wewe, mimi proudly I can say how many people have supported in this TikTok. Wewe umesupport na nani amekuibia? Mimi naweza lia nimeibiwa. Wewe unaweza lia nani amekuibia? How much money have you ever given in this platform? Then another question nataka kuattack nayo, you so fucking negative. But anyway, sitaki kukutusi na natulia tu, sina mambo mingi. Don, nakuuliza hivi. We, anyway, wacha niachane na comment section. Don, mi nilikuwa nataka because mimi kitu nilisikia kenye Nyakwar kwa FYP, kenye Nyakwar alikuwa anasema ni tofauti. Unajua nyinyi wote ni madarling zangu. All of you honestly. But sasa nashangaa wewe unasema vitu vingine, Okari naye anasema vitu zingine, na huyu nyinyi wote ni marafiki zangu, but vitu nyinyi mnasema it's really ni tofauti kabisa to be honest. So nashangaa ni believe nani? Nyinyi wote nikiuliza hivi, nikiwapigia simu nauliza hivi, kunaendaje, kuna kila mtu anadanganya. I don't now I'm even stranded to be honest. Hata sijui who to follow, who not to follow. But deep down nyinyi wote ni marafiki zangu, lakini Mama Kuku usizoee watu wewe.
Wacha nikujibu.
Kila mtu ako na
Wacha nikujibu. Nimekuonyesha evidence. I might be lying, yes? So tumekuonyesha evidence of the money that she received. Eh? When you find her, ask her, did you receive 35,000 shillings from Okari ya drinks alone? Akisema yes, mwambie akupatie breakdown hiyo 35,000 shillings.
But that was not the bills nilisikia akisema ni 45, ni 45 something like that.
The so total ya bill ya nini ya drinks kando, listen, chakula ilikuwa kando, so plus food maybe yote ilikuwa 40 something or maybe 50. So nime focus kwa drinks alone because bills were paid separately. The food was paid on the very day. Ya drinks ikakuja kulipwa later. So my focus is on the drinks, a total of 35,000 shillings that she received. Unaelewa? Ya drinks. So muulize Akupatie breakdown.
Listening.
Listen, akupatie breakdown hiyo 35,000 shillings because ya food was around 11,000 that was sent. So let's assume alipatiwa ya food 11,000 plus 35,000, that's approximately 36,000. Akakuja kuongezwa zingine pia sijui za chipo ama za nini. So maybe ndo anawaambia alipata around 40 something thousand total. So tutoe hizo zingine kando, umuulize Ya drinks ilikuwa ni ngapi?
Don, wacha nikucorrect kidogo. Don, kiasi tu. Don, kiasi tu. Venye mimi nilisikia hiyo conversation ilikuwa samaki.
MJ, just a minute. MJ.
Unaona huyu amesema kiasi tu, one minute.
MJ, MJ, darling, just a minute.
Huyu alisema samaki ilikuwa supper, lakini Nyakwar yeye mwenyewe aliweka samaki zingine za watu tatu juu, ambapo alisema samaki zilikuwa
MJ, just a minute, please.
Alishapora.
MJ, I don't know that.
Unaona the reason
I'm just listening. Just give me a minute.
Kwa Alexis, Alexis,
We have the one night to go have a
Alex, kidogo, Alex, kidogo, one
utafanyia conversation ikuwe story ya chai na hakuna chai hapa. Hapa we are having a conversation.
Which is okay.
Mic, Nakupatia mic.
Why are you not done? Why are you not even on my favor when I'm asking you favors?
But I've answered you a question. I've answered your question.
It is okay. So this is what I want to tell you.
I'm not focusing on the food because bill ya food was cleared on the very
No, I'm not talking about the food. Kwani chakula ni kitu ya kugombania surely, na si ni Waluhya. Chakula tunagombana tena nayo?
We, ushamaliza?
oh, so I wanna Take a breath. I see you, my husband. Nasema hivi, this is what I wanna say. Like mimi kivyangu, let me say this. I can see comment section, they're attacking me. You're attacking me on nonsense things. And mind you, I have money more than you. So deal with your poverties. Go fuck your asses.
No, no, no. Don't bring that kind of language here. Relax
uko chini kwanza. No, unajua wameniattack.
No, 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 no. Relax, uko chini kwanza. This was a very decent conversation. Sitaki, I want it to end well.
Nilikuwa na correct hii, we hata umejaribu, umeshukisha samaki tatu. Ye mwenyewe anaongea na sauti ya juu sana, akasema samaki zilikuwa 10. Sasa unaona list imekuja ni samaki saba. Already samaki tatu ashaiba, ambapo alisema bili ya samaki peke yake na ugali ilikuwa inakuja 15,000.
Na ninangoja hata ya food 'cause hata niko na more evidence hata yenye sitaki kuonyesha hapa. Nangoja akuje sasa ndio nimwaibishe vizuri. Au nimegather, the only thing nilikuwa ninangoja ni hii risiti ya drinks. Kwa chakula paka nimekuwa kwa watu wa chakula wenye waliserve chakula na tumeongea, nikarecord hiyo conversation. I know the amount alipeana. Nilirecord hapa. I was gathering every piece of evidence nilikuwa ninagather. Unaelewa? Sasa hata ndio sasa nitakuja kumwaibisha vizuri. Unaelewa?
Okay.
Watu wenye wali nini hiyo chakula, hata akiwapigia watan tena wakuja waseme otherwise, I went and I make sure I secretly recorded them and gathered those evidence.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So Okari, that is what I did.
Okay.
See, I think Don K is cleared on this. The rest, mi naacha tu hivyo. I have so many things.
Sawa, haina shida.
Yeah, so Don, Thank you so much for having me.
it's okay.
Ama Nyakwar anakam?
Sawa.
Ile kitu nilikuwa nasema, Nasema Okari,
haizi kuja hapa hivi.
Okari.
Mimi naona Okari,
mimi nitakwambia pole. MJ, kidogo tu. Okari, mimi nitakwambia pole. Juu nakumbuka hapo akisema kila mtu alikula samaki full full. Mimi nililetewa samaki full,
No, no, we were sharing. We were sharing.
Akakata yangu, anasema pia nisisema ati nilikula na Angel alikuwa anakula vichwa ya samaki. Sasa hizi zilikuwa zinakula macho. Unajua, that's by the way, Okari, just take it easy. Ni mambo ya waganga hiyo. Waganga waliwaambiwa kuwa anakula, alikula, yeye ndo alikula hizo vichwa. Kama yangu niliona hata akikula nilisikia vibaya sana. So saa hizi inakuwa ati kila mtu alikuwa anakula samaki yake, Okari. Okari, mimi sijai kula samaki tangu mwaka ianze, lakini asante kwa kuniokolea. Na mtu hatakutroll kama niko hapa. Hasa kwanza kwa hiyo birthday yako, hakuna mtu atakugusa, hata kama Don watu, hakuna mtu atakugusa kama niko hapa. Ni sawa, madam?
Sawa sawa, thank you.
Thank you.
Hiyo jina ina sound funny, but anyways, thank you so much for bringing your evidence. I really appreciate you. Don, I appreciate you. I appreciate everyone. I was here just to clear the name. TikTok Depression, nakutumia hiyo namba juu ya ile mambo ya institution. Utani contact, then I'll see what I can do. So guys, I really appreciate all of you. At least this issue is cleared so that ni travel tu na roho safi. So Don is really cleared. Hakuna, mi sijaona kama amenifanyia ubaya yoyote, na whatever it is, kila mtu tu atajionea mwenyewe, unaona? So I don't know what to say, guys. I went there to promote her, si ati ninaweza amka niende Kayole, but I went 'cause of her. Na my intention was just to uplift her business. That was my aim. So kama mtu utaenda kupromote rafiki yako utoke na mambo mingi, then there is no need, honestly. But anyways, love you guys. I beg to leave.
Sawa, haina noma, Okari. So it has been cleared out.
Okay. I'm glad because
My question to you, will you take the initiative of asking for your refund?
No.
Ama umeachilia iende?
Nimeachilia hiyo mambo. I don't have
Sawa sawa, haina shida. Good.
So Don, thank you so much for having me.
And thanks for giving me that evidence. I felt that probably you didn't want to give it to me, nini, but that is the only thing I was waiting for.
No, it's okay because unajua hizi vitu zina drag, like nimeavoid. Si unajua ukinipigia nakwambia wachana na hiyo story. But leo nikasema let me just do it. Ndo pia ametuma tu hiyo moja, simu ikazima, but the rest of the evidence I will send so that we know, we get to the core of the story, ndio kila mtu akuwe tu clean kwa hii story. So watu wajijazie the rest, unaona? So Don, mi sina ubaya na wewe kabisa, karibu tukosane juu ya kitu kidogo, but
Imagine. And I was like, eh?
You will get to know me. Mi sipendangi mambo, by the way, but again we have to get into the core of this, and we have at least a little bit 99%, so the 1% remaining, akisha kuja jo, lazima nione kesho because I'm leaving tomorrow, so he has to be here at 8 in the morning.
Unatoka kesho?
Eh, natoka kesho jioni.
Eh, okay, sawa.
Yeah. So it was nice hanging out with you and kwa husband alikuwa huko, sijui, it's like alikuwa huko but siwezi kumbuka who it was.
No problem. No, he was there. Alikuwa huko mwenye alikuwa amekaa, he was the group yenye tulikuwa huko juu kwa counter. Yeye, Dizzy na your PA, one of your PAs.
Yeah. Sawa sawa, Don. I will see you in March. I'll be here in March. Okay. God bless you.
Okay, no problem. Safe flies, eh?
Okay.
Ah, sawa. Haya, wenye hawajachukua mic ongea. Yami mami.
Yami mami ongea. One hii wizi. Hata mi wakisema si wizi, it is not confirmed. For me it is confirmed. Ongea.
He, mimi nilikuwa hata karibu kuchemka hiyo time yenye unasema watu wa majuu huibiwa. Nani hajui watu wa majuu huibiwa? Nani hajui? Watu wa majuu wameishi kuibiwa. Watu wa majuu wameishi kudanganywa. That is the real truth. Na hizo tricks zimejaa. We've been, sijui kama mnanisikia, niko na nini, niko na Bluetooth.
Eh, tunakusikia, tunakusikia.
Mnanisikia, yeah. So nimekuja katikati ya story, so hata nilikuwa nafikiria ni another story venye nimekakaa nikashika sasa nikashika rada venye kumeenda. Na most likely we know all bartenders wanakuwaga wezi. Ukweli ama uongo? Si ati ni Nyakwar, but watu wengi sana kwa bar, watu wengi sana kwa bar wanarukishanga hizo bills.
Very true.
So it's not fair, si fair kwa your customers, especially kama unataka kufish a lot of customers hapa online. It's not good. It's not good.
Thank you. Kuna huu mwingine hajaongea, anaitwa huyu mwenye anapiga picha na Aaron.
Ngoja Don niongeleshe Yami Mami. Wacha ni respond to Yami Mami. Yami Mami, hi darling. How are you?
I'm fine, I'm fine. Happy New Year.
You know, we can't, from me, whatever, I don't know what's going on.
Dogo ako hapa.
Actually, mi nilisikia from the part of Nyakwar. Mna personally nimechukua responsibility because all of these are my friends. Na nikampigia simu. Kumpigia simu amenieleza vile amenieleza. Unanielewa ya mami?
Anakuelewa.
So mi siwezi sema ati ni wizi. To be honest, from
Yake yenye niko nayo ni ya
no, siwezi sema ati kuna mtu ameibiwa. Unaona, everybody is mature here na kila mtu anajua vitu zake. Unaona, so hii story mami Yami, hii story inasemekana ati mtu ameiba, mtu ameiba, mtu amefanya nini. It's all over TikTok. All these people are our friends, especially me. I go to Don, I go to Nyakwar, I go to everybody. Huyu pia TikTok depression ameleta story ya Lady Jacqueline. I go to Lady Jacqueline. My point is, I don't think until all of them they come sit down and they resolve their problems. Na kama mtu ameibiwa, mwenye ameibiwa ni mtu mature, si mtoto mwenye ako na mtoto ananilingana 20 years like me. Mtoto ako na mtoto mkubwa kama mimi 20 years. Kama alifeel ameibiwa, then Don should not be near there because huyu ni mama mzima, huyu ni age mate, sisemi kwa ubaya, ni age mate wa madhe vizuri. Kama nimeibiwa, anajua the right za kufollow. Don is not a police. Don is not a, what can we call it, CDS, DCI or whatever. They should follow the right channels kama umeibiwa. Na kuibiwa, kila mtu anaibiwa hapa TikTok. Kwani ni siku ya kwanza kuibiwa?
Hapa TikTok, Aleki, hapa TikTok we have our own way of how we do things. Juu hii ni biashara yetu, it is our business here in TikTok.
I understand it's our business.
Ikiendelea hapa TikTok, we tackle here in TikTok. Ukienda Aleki uibie mtu wa TikTok, tutakupeleka polisi yetu hapa kwetu. It is our business.
Lakini nikuulize mami, it's our business, I agree with you, but sasa kuvindicate mtu mmoja, is that the right thing? How many people have stolen in this TikTok?
No, we deal with them perpendicularly, accordingly, respectively, venye zinafuatana.
And huyu Alex Achele, we are talking here about honesty, somebody who is doing business, whom people need to trust with when
Huyo akiiba tunaenda kwake.
No, don't.
they go there to drink. And she's not honest.
Wewe,
Hapa hatuwezi sema ni kama TikTok kuibia watu.
you're not even the right person to address me TikTok depression.
We cannot compare business with a client. A client amekuja kukula kwanga, I need to protect the client and their money and their property until they leave my brain.
Which client?
Na mimi mwenyewe nikuwe mwizi.
Do the clients only protect themselves? Why should you, do we want, even me, I'm a client to somewhere or some
Wewe ndio une JB kae kwa JB huko kwa therapy.
Sasa nimechoka.
Wewe usiniletee ujinga zako umbwa hii.
Nimechoka sasa mimi. Nimechoka. So guys, I've cleared it. Kabla tuende mbali sana guys, to support NOH wako na kofia mzuri sana. This is kofia NOH. Sasa niko biashara. Poleni sana nimewaangusha. Musupport NOH. Hii ni gani? Musupport NOH. Wako na kofia, wako na hoodies, wako na inaitwa shati ama t-shirt ama sijui ni nini. Unaelewa? Wacha nionyeshe kofia. Ngapi kofia? Kofia ni shilingi 800. I think it's 800 shillings. I bought two. Wako na, it's a platform NOH, NOH NJ. Hawa ni watu mwendenge kwa live yao. They are doing a very good work on TikTok. Wana support watu wa biashara hapa TikTok. Unaelewa? Wana support watu wa biashara wakina Nyanginya Lego, Jaboma, Owino C na Ellen Miduda. Unaelewa? Wana support watu wa biashara. Wanafunguanga live. Probably hata maybe wako live sahi. Kofia ni, yeah, 800 shillings kofia. It's a very good quality. Nilikuwa nimebuy mbili, ni quality fiti sana. Nimebuy hii black na white. Mumeniona, leo nimenyoa Jordan. Mumeona Jordan yangu kai kai. Muzirekodi, muzirekodi. Muzirekodi. Unaona? Ya white. Nyangi, it's just a mixture of their names, Nana. So NOH imebeba, there's a lady, a very good friend of mine called Nyangi. N is for Nyangi. O is for Owino C. Owino C, a guy called Owino C. H is for Ellen Miduda. Alafu J is for Jaboma. Unaelewa? So NOH, it is a group of our fellow Kenyans wenye wako hapa TikTok wana support watu. They have a platform that they support watu wa biashara. They've supported a lot of many ladies hapa, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, a lot of women and men, boys and girls, kizungu hicho. So walikuja pamoja wakajiita hivi. So imebeba kwa hiyo group iko na watu wa ine, there are four. So N stands for Nyangi. Nyangi Nyalego. Mnajua Nyangi Nyalego.
Hata walisupport huyu. Unaona mwenye amecomment hapa, you guys are so amazing. Nani, nitafanya story yako I think kesho nikipata time. So N, yeah, Sunny B is their DJ. Yeah, Sunny B is their DJ. So N stands for Nyangi Nyalego, O stands for Owino C, H stands for Ellen Miduda, J stands for Jabuma. So musupport Nyangi. Yeah, hiyo platform. Alafu jana kulikuwa na mchango Mali Safi, and I want to take this opportunity to thank, to pass, to send a special message, to pass a special message, special recognition to Chebo. Chebo alisupport Mali Safi na 20,000 kwa platform yangu, nikatoa almost 25,000 shillings plus ya Chebo 20, nikaongeza, nikatumatuma kidogo, ikafika around 5,000. So in total kwa hiyo Mali Safi Chebo tulisku tu pamoja, Chebo alitutumia around 2021 huko hivyo, tukasukuma na tukalipa kidogo kidogo, so in total was around 25,000 shillings. So thank you so much, Chebo, for standing with one of our own. Ulifanya kitu cha maana sana. Thank you so much. May God bless you, Chebo. Mungu akubariki sana sana sana. And for those guys who stood with Mali Safi, asanteni sana, Mungu awabariki. Unaelewa? Nimetumiwa nini hapa? Alexis panda. Mtu asikanyaga Alexis. Alexis ako wapi? Alexis panda. Alexis. Wacha ni Alexis, ebu share hii live to Alexis. We, Kisumu si kuna joto, guy. Ebu share live to Alexis. Where is Alexis? Alexis. Hayuko. Yeah. So nimesema, hey, so kofia ni hii na hii. Unaona? Open windows. Nikifungua, nimefungua huko nini? So kofia ni hii na hii. Hizi mbili. Unaona? Hizo. Nyangi Nyalego, NOH. Ndio hizo. Yes. Alafu watu wenye wanapanga kwenda matanga ya Mali Safi, mupitie Kisumu. Twende pamoja Homa Bay. Sawa sawa. I think that's all I wanted to say for today or for now. I've clarified my name. Alafu uzuri, kitu nafanyanga guys, unaona mimi TikTok sipendingi kelele. Hata ukiniaccuse kwa kitu nikitoa kwa live yote, hii story ya kujibishana na kelele kelele sipendi. I always like, kama ni time yangu ya kuongea, wacha niongee. Hata kama nitakuwa nasema rubbish, sikiza tu hizo rubbish nasema. Kama ni time yako, I'll give you time you talk. Hata kama ni rubbish unasema, wacha tasikiza tu hiyo rubbish yako. So at least tutakuwa sisi sote tume have a conversation. Unaona hii kitu venye tumeongea hapa, nimecontrol vizuri na tukaongea vizuri, tukajua ukweli iko wapi na uongo iko wapi. Sasa Nyakwar akitaka kujijibu, mumuulize tupatie breakdown ya 35,000 shillings ya drinks, si ya chakula. Chakula alishalipwa kando. That's why sitaki kudwell kwa story ya chakula. 35,000 entirely yote ilikuwa ya drinks. Sasa muambie tupatie breakdown. Na mjue huko hatukukuwa watu wengi, tunajua ni nini. So unaona hata tunajua ni nini zilikunywa. Liz anaweza sema ni nini ilikunywa, Dizi anaweza sema ni nini, wakina nani? Huyu msee mwenye uchezanga music anaitwa nani? Because I also told Nyakwar to call him. Mbalamwezi. Mbalamwezi, I'm very sure Mbalamwezi is someone who cannot lie.
Mbalamwezi can also testify the same. Yeah, so I was saying we can remember each and every person that was there. So I'm sure there's nobody that can even come and lie. Unaelewa? Hakuna mtu mwenye atakuja kudanganya kwa hizi story. Wacha nimeshare live na nani, Alexis. Alexis amenitumia kwa kakiru hapa. Unaelewa? Alexis ndio nimekuona umeingia. Niko tu hapa for like 2-3 minutes. Wacha nikupandishe useme kile unataka kusema alafu. Where are you? Eh? Hey, Nyakwar yuko hapa na Banji. Nyakwar, sasa wewe unaibia Okari. Yuko hapa na hii nini ya Banji. Unaibia Okari alafu unakuja unafungua live unadanganya watu ati mimi ndio nimeibia Okari. Like, shame on you. Shame on you. And I'm telling you, you're messing with the wrong person. Ako hapa na hiyo account ya Banji. Si najua account, hii ndo kuna hiyo account. Alexis, tuma request. You're messing with the wrong person. Na si ati nina kuthreaten. You don't know whom you're messing with.
No. Don't, no, don't attack her, please. Akuje tu ajieleze, haina shida.
Ni rafiki yako, mpande, mwambie apande. Hapa hatapanda. Juu anajua ujinga yenye amefanya.
No, Usimwattack tu, but msimharibie biashara, honestly.
Kuna account hapa ya Banji. No, ye mwenyewe ndiye anajaribia.
Don, kuweka biashara si 1 plus 1 Kenya. Please.
Ye mwenyewe ndiye anajaribia biashara. Yuko hapa na account inaitwa Banji, hata ashatoka. Ashatoka. Unajua ajui hiyo pseudo ajui ndio huyu hapa hivi. Hata saa amenitumia 20K, ndio huyu hapa saa hii.
Imagine Nyakwar is the sweetest person in the world, honestly.
No, listen, nani, Alexis, people should just learn to say the truth. It has got nothing to do with the sweetest, nini nini. We hatuko interested na story ya 20K, unaelewa? Tunaongelea hii story yenye ulileta. Sasa hiyo 20K we are not interested. Tunaongelelea story yenye ulileta. Wewe ngoja kwanza, Alexis. Ah.
Okay.
We yuko hapa hata ndio amecomment, eh? Najua ya account yako. Nyakwar, hatuongelele story ya 20K. I did not tell you that I need money for my kids to buy books. Toa jina ya watoto wangu kwa mdomo yako because unaanza vita ingine yenye ulileta vita ingine yenye kupoesha itakuwa ngumu sana. Na hii vita inaweza kuja. Na unajua mimi sifanyingi vita za TikTok.
But Usimthreaten. Why are you threatening her?
I'm not threatening her.
She's a Lady.
You know, I will drop you then nimuaddress ndo nikupandishe.
No, but usimuaddress in a bad way. Muaddress Tu in a good way.
Nela.
No, I can't accept it.
Listen, yeah. So this is the last time nakwambia unipatie time niongee.
The same way Don, siwezi kuwa kwa live unaadresiwa vibaya nikose kukupigia simu.
Mi sitakingi watu wani defend.
The same thing.
Vita zangu napigana mwenyewe. Sitakingi watu wani defend. Ukisikia nikikanyagwa mahali, don't go and defend me.
Juzi nikikupigia simu CFYP walikuwa nakukanyaga na nikawakataza. Na nikakupigia simu.
But don't go, Usiwakataze. Wacha nikanyagwe. Unaona kupata mali na kanyagwa, wacha nikanyagwe vizuri kabisa. Usini defend, mi nitakuja tu kujidefend tu later tu. Wacha nikanyagwe. So mimi sitakingi hizi story, oh sijui huyu nini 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 nini. So wewe ndio ulipora, wewe ndio ulipora Okari. I hope you benefit from that Money, but ungempora tu kwa njia mzuri rather than kukuja kuniharibia jina. Thank you, very important. Ah, chukua mic alafu niangushe live. Nimechoka. Nataka kuingia nilale.
Kwa si upande tu hapa ukilia hizi vitu because this is too much, honestly.
You know, haizi panda hapa hivi. Atafungua live yake huko.
No. Unajua Mama Kuku, unajua ni mshetani. You know her very well. Of course. Mama Kuku ni nani? I mean, anaharibia watu vitu zao, honestly speaking. Hiyo nasema ukweli. Maybe just a minute, my love. Daddy, just a minute.
Oh, huu ni Nyaku.
Oh, so nilikuwa nasema aje? Nilikuwa nasema aje? Ukweli watu hukosana na watu hurudiana na hakuna issue, lakini kuharibiana biashara, that's a no go zone, honestly.
Unajua hiyo ni pseudo ya Nyakware imepanda hapa imeshuka.
Akina wewe ni mdaku, umejuaje ni pseudo yake? Kama ni pseudo, umejuaje ni pseudo?
Najua pseudo za Nyakware mbili. Najua ile ya Banji sio pseudo, ile ni account ya Evans alimpatianga nyakati nini, wanga yuko na account. So hii ni najuanga ni pseudo yake.
But mwache Nyakwar ni mtu mzuri, to be honest. Vile I swear, vile mimi nasemanga we ni mtu mzuri, the same way nasema Nyakwar ni mtu mzuri, imagine.
Yeah, ilikuwa ni pseudo yake. Ilikuwa ni pseudo yake hiyo. We nataka wacha niende live. Simu yangu inaenda kuisha moto na sina power bank hapa. I want to make some phone calls.
Lakini ngoja nikuulize, Don King, hizi vita, you know, hizi vita hazina maana and also they don't have hazina any ending, na at the end of the day sisi wote tuko Kenya, sisi wote unaona, na sisi wote tunategemea this to help us. Don't burn the bridges for other people. You expecting that you will get
Where were you nikiharibiwa jina?
Hey, darling,
Kwa hiyo where were you?
Hey, my darling, how are you?
I'm good, darling.
Hebu unajua mtoto?
How are you?
I'm good, mommy.
Namjua. Namjua. Namjua.
Eh, wewe unauliza nini wewe koma? How are you, darling?
I'm doing well, sweetheart. Yeah. Yeah, Don, I just wanted to say thank you ever so much for yesterday, for supporting Nani Lady J.
Oh yeah, by the way, hata ndio wacha nikwambie, now that you are here. We wanted also to support her with another money, but the person I was telling you alisema, "No, Don, wacha hiyo ni baadaye, wacha tu support Mali Safi," because yeah, alikanitumia 20K nitumie 21K nitumie Mali Safi, yeah.
Okay.
Yeah, so tunge support Lady J, but alisema
Ngoja kwanza ni interact ni intervene hapo. Eh, hata usikubali mambo ya Don. Don, si Mali Safi yuko kanyaga 24/7 na ulienda kumsupport.
No, ako na nini?
Ngoja kwanza nikwambie kitu.
Ako na matanga.
Ay, wachana na hiyo, tunaelewa.
Lazima
Asibu watu wengine wakikuwa na matanga, you don't care about them. Hebu nisikie mami.
Yeah, nasikia, sweetheart.
Unajua mtoto wetu alipata nini?
Yeah, I've got the report.
Hey, but yeah, hapo sawa.
Yeah, absolutely.
I'm happy. Hey, hey.
Mi nasikianga kuna vile watu wanaweza join Harvard, unaweza pata scholarship ya Harvard ukiwa na nini na points za juu hivyo.
Yeah, niliona hizo points and I felt like don't send it to me and I felt like
We, sasa Alexis, so tuorganize connections za scholarships huko bana.
But sasa siende I choose university then tuone vile itakuwa.
Oh.
Yeah, hata apart from nimeona kuna hata scholarship zinapeanwa za huku nini za Turkey.
Turkey is not, no, Turkey is not a country to be. Hata hakuna.
But I've seen it. And in the UK kuna scholarship ya watu wenye wamefanya sciences for engineers.
UK is okay.
For engineers.
We, alafu Alexis,
I think the whole of Europe is okay.
Alexis.
Yes, darling.
Sumsimamie passport.
Guy, ngoja hiyo nitakujibu kesho inbox.
Okay, sawa.
Well, and then first things nini, Don, first things first.
Niko na reason kwa nini nakuambia hivyo. Niko na reason.
Sawa.
M,
Sawa, M.
Yes, darling.
Mulienda mkashtaki Mtaratara.
No.
Hiyo conversation hapana.
No, and we cannot have that conversation. No. And then another thing, Don, long are gone days that mtu alikuwa anani charaza TikTok, alafu atananiambia ati kuja uji explain, kuja explain. I'm making it clear kwa sababu saizi umefungua live yako. At no point yenye M ataenda kwa live ya mtu wote mwenye amefungua live atanamcharaza, atani expect M aende kuji explain. Mimi sina time na machokora. Mimi na hang out na people of my own class.
Nani amekucharaza?
Ah, sijasema kuna mtu. Sina time na machokora wa TikTok. I hang out with my own class. I'm comfortable with my own class.
Kama wewe umepotea sana.
Yeah, na nikikuwa karibu na wewe, the reason why is because I like you, lakini mimi siwezi enda kwa platform za machokora, siwezi enda kuji explain kwa machokora. I hang out with my own class. Period.
Darling, let me ask you something. Mnachokozana nini, darling?
No, it's nothing. I'm just saying this. Nothing, it has nothing to do with anyone. But long gone days that I had to explain myself with chokora wa TikTok.
But darling, hizi vitu zinakudrain.
Yeah, I've got no time. I'll never have that time. Hata wachukue waseme wako na my thingy, waende waiweke kwa nini, kwa poster au wahang wafanye nini, I'll never explain myself ever ever again. Don, have a lovely day. And Aleki, sweetheart, good to see you.
No, you're not leaving. Don't try to tell us you're leaving.
I'm going. I'm also going.
Bye, darling. TikTok depression.
I'm so hungry. TikTok depression uko na kitu cha kusema?
Hi, darling.
Niaje?
Poa poa poa.
Kwani sisi TikTok depression
Hata sijapost hiyo video yako ya jana ukiwa hapo kwa nini, ni record kwa nini? Kwa Dadon King nitapost baadaye.
Ah, tena umerekodi koma TikTok depression yake
Nirecord, I think everything.
M M
unafanya
Hiyo ya jana.
M. M.
Yes, darling. Yes, darling.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.